Okay, bado tuko ndani ya Ramada Hotel na tuko kwenye kumbi nyingine ya pili, na pia tumekutana na MC mwingine ambaye ni maarufu sana hapa jijini Dar es Salaam, lakini atajitambulisha kwa majina yake na pia kazi yake ikoje. Habari brother?
Salama kabisa ndugu yangu.
Ngoja nikupe heshima. Shikamoo.
Marhaba, habari za wewe kijana?
Asante sana.
Wajisikiaje na hali?
Salama.
Ndio.
Hongera.
Asante sana.
Umependeza sana, lakini pia pole kwa majukumu.
Asante. Asante, ndio majukumu yenyewe.
Sawa, leo umetembelewa
Tunaambizana, ni vizuri zaidi kusema hongera kwa kazi, maana pole ni kufiwa na kadhalika.
ete. Okay, leo umetembelewa na Pangasherehe, unajisikiaje?
Najisikia furaha kwa sababu haikuwa miongoni mwa tageti zangu kwa leo. Kwa hiyo naona ni bahati pia.
Surprise.
Kabisa kabisa.
Okay, sasa ungejitambulisha ili mpenzi mtazamaji wa Pangasherehe akujue wewe ni nani?
Sawa. Kwa majina naitwa Albinus Balomi, lakini kwa majina ya kazi naitwa MC Magoye.
MC?
Magoye.
Okay, huyu tuko naye MC Magoye kama alivyojitambulisha, lakini pia watu wanaokutazama kupitia Pangasherehe wangependa kujua wanakupataje wewe wakitaka kufanya kazi na wewe.
Sawa kabisa. Mimi kimakazi napatikana Kinyerezi Mbuyuni, na of course ukiingia Facebook utakuta ukiandika MC Magoye utaniona, ukienda Instagram pia ukiandika MC Magoye utaniona, lakini namba za simu pia zinatumika, na kama naruhusiwa naitaja, ambao tunaita ni hot.
Yeah, unahitaji tu.
Ni 0625 51 21 28. Ukipiga hii ni masaa yote inapatikana.
Inapatikana.
Ndio.
Okay, na pia gharama, upande wa gharama, vipi gharama? Maana hata ukiangalia hii shughuli inaonekana umechukua bonge la dau hapo.
Gharama zinategemeana kwa sababu sasa hivi wateja wetu wengi wanasema corona imeharibu mipango, lakini uwepo wa corona si kwamba ndoa ziahirishwe, ndoa sendoff zote lazima ziendelee. Kwa hiyo gharama zangu sana sana tunasema ni makubaliano kati ya mteja na mimi mwenyewe, lakini pia kuna gharama ambazo tunasema ni kwamba angalau sasa tuseme ni standard, ni kuanzia 500,000 na kwenda juu.
Sawa sawa.
Ndio.
Na pia shughuli ambazo wewe unafanya kazi ni shughuli za namna gani?
Shughuli zote mimi nafanya send off, nafanya harusi, nafanya kwenye mikutano ya vyama, lakini pia taasisi za kidini kama zile sherehe za mapadri wanapokuwa wanapata upadirisho wao. Kwa ujumla sana sana ambayo mimi naiacha iniache na niniache ni kitchen party, lakini zingine zote zinaingia kwenye ratiba.
Kitchen party ufanye kabisa. Okay, na pia upande wa kazi zenu hizi,
Ndio.
wengi tunaona ma MCs utakuta ndo wanaomiliki mziki, sijui kwa upande wako wewe.
Pia mimi namiliki vyombo vyangu, kwa hiyo hiyo ndio inasaidia pia hata zile gharama kuwa chini kidogo. Kwa hiyo iko namna hiyo.
Okay, nashukuru sana.
Asante sana.
Neno mfupi kwa ufupi sana, unaambia nini anayekutazama, shabiki anayekutazama kupitia Pangasherehe?
Asante sana mashabiki wote kupitia Pangasherehe. Mimi nawakaribisha tufanye kazi pamoja. MC Magoye daima mimi wanasema mimi huwa ni kiungo mchezeshaji na wala sio kiungo mkabaji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukishanitumia mimi kwenye sherehe yako ni kwamba mambo yatakwenda vizuri, naenda na muda, kila kitu kinakwenda vizuri.
Okay, nashukuru sana mzee wangu.
Asante sana na Bwana wabariki wote.
Okay. Sawa sawa.
Nafurahi kuwaona.
Asante sana.